Turudi hapa studioni tuweze kuyazungumzia haya, na nafikiri kwanza nitaanza moja kwa moja kuzungumza kuhusiana na swala zima hili la mitihani, kwa sababu tumeona kwamba kumekuwa na jitihada za kujaribu kuzuia udanganyifu katika mitihani hii, na hizi jitihada wazipo katika shule binafsi na pia vile vile katika wizara. Nafikiri mmeweza kuyasikia yale yameweza kuzungumziwa kwamba shule takriban 840 ama wanafunzi 840 matokeo yamefutiliwa mbali, kumaanisha wao sasa hivi hawatapata matokeo yote, na wale wengine 2829 uchunguzi unaendelea, huenda wakapata matokeo yao ama huenda labda maamuzi yakawa mengine zaidi. Hali hii mmeipokea vipi? Tukianza labda pengine na wakili ambaye tunazungumza masuala ya elimu, tunalipokeaje hili swala kwamba leo hii kuna wengine ni kama ndoto zao zimeanza kupatwa na changamoto?
Naam, Rashid, nianze kuwapongeza kwanza wanafunzi wote wa 2024 waliokalia mtihani wao. Na yangu ni kusema kwamba inahofisha kuwa kuna wale ambao watapata mitihani yao, watapata results. Na inahofisha kwamba wakati utao kuja, niseme hivi kwa kijumla, wanafunzi ambao hawajapata mitihani yao nawaambia hivi, si kila kitu inahitajika katika Kenya uhitaji. Naomba radhi.
Endelea tu.
Niseme hivi, kwanza niwapongeze wote, niseme kwamba as much as masomo ndio kila kitu, pia kuna nguzo zingine wanaweza kufuatilia, waweza kuwa pamoja, wanaweza kuwa wanafanya kitu kingine, si lazima wafuatilie masomo sana. In as much as ni hofu, pia there's need for regulation. Kunahitaji regulations. Juu haitakuwa fair, wengine wanafanya mitihani kwa wanajitahidi katika mitihani yao, alafu wengine hapa wanakuja kuibia mitihani. Haiko fair. There's need for regulation for that. But in as much as that, ni hali ya hofu kweli kweli.
Naam, na kuna swala moja ambalo naweza kulizungumzia. Kuna watu kwa wanazungumzia kwamba labda pengine kuweza kubadilisha mfumo ama mtaala wetu wa elimu kutachangia pakubwa kuzuia masuala ya udanganyifu katika mitihani. Tafadhali tukizungumza katika hilo swala kwamba wewe upo, watu wako mitaani, umekuwa darasani, ili swala la udanganyifu kweli linachangiwa na mfumo tulionao ama mtaala tulionao wa elimu, ama swala la udanganyifu linachangiwa na mazingira gani pengine katika maoni yako?
I think hii swala ya udanganyifu inachangiwa kwanza na vile the school system imewekwa, kwa sababu ukiona mara mingi hizo shule zinaiba mtihani, ni shule ambazo hazijakuwa regulated vizuri, na unapata mara mingi hata shule zenye zinaiba ni zile za kutoka huko kwa mitongoji duni, kwa sababu mtu labda kuna ma issues hata hiyo shule mwenyewe kumaliza form 4 imekuwa ni struggle kwake sana sana. So by the time imefika ni siku ya exam, inabidi the only way ni kuibia kwa hiyo mtihani. Na pia sisi tumesoma na tulikuwa tunaona cheating ilikuwa inaanza na wale wenye wanafanya kazi huko ndani kwa exam au wenye wanatengeneza hizo exam. Hao ndio wanatuletea hizo kama karatasi wakituambia hii ndio mtihani yenye inakuja, so tupitie. So if inaweza kuwa regulated kuanzia kwa how hiyo ministry ina deal na kutengeneza hizo exam, ndio I think hiyo swala inaweza simamishwa.
Naam. Zatatuliwa. Naam, Fatuma, unaweza kusikiaje Fatuma kwamba wataalamu 91 ambao walikuwa wanahusika katika usimamizi ama ufuatiliaji wa mitihani nao pia vile vile inasemekana kwamba walihusika ama walichangia kwa udanganyifu kufanyika?
Kimtazamo wangu mi naona hiyo yote inaletwa kwa sababu tulitoka kwa mtoto kupata masomo bora, tukaenda kwa kupelekwa shule za class. So unakuta hata hizi results pia zimekuwa biashara. Mwalimu mkuu wa shule ya private anataka shule yake ipite, so anaenda ana liaise na watu wa labda KNEC, manake hizo leakage zinatoka tu KNEC. Hakuna vile tutatoa leakage kutoka anywhere else na huko ndo zinatengenezwa. So anaenda wana liaise, analipa pesa fulani, wanapewa leakage, na bahati mzuri ama mbaya watoto wanapatikana. Hii yote ni kwa sababu ya kuchanganya biashara na masomo. If only tungeweza kuwa na one system, watoto wote wasomeshwe equally, kusiwe na mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini, udanganyifu kidogo ingepungua.
Kwa hiyo nasema kwamba tukiweza kuboresha masuala ya elimu kuanzia miundo msingi na kila kitu, tutaweza kuzuia vitu kama hivi.
Yes.
Naam, Edward Rioba ameleta hoja, anasema kwamba imefika mahali kwamba kwanza anasema lazima tujue ni sehemu moja tu peke yake ambapo kunaweza kuvuja mitihani hii kabla haijafikia wanafunzi, kwa tujaribu kuziba huo mwanya uvujaji wa hiyo mitihani. Alafu pili anasema siku tutaweza kufanya masomo sio biashara, tutafaulu.
Anachokisema ni kweli, anachokiongea dadangu hapa ni sahihi, lakini kuna kitu nataka niseme ni hivi. Ukiangalia system ya utoaji matokeo kwa kipindi hichi imeonyesha wazi kuna mambo yalikuwa yanapikwa, kwa sababu Wakenya wamekuwa wakizoea baada ya wiki tatu matokeo yamekuwa yametoka. Kipindi cha nyuma kabla ya Matiang'i kuingia na Magoha, mitihani ilikuwa inachukua miezi miwili mitatu ndio mitihani itoke. Kwa kuna shule zinaeleweka kabisa hizi ndizo zitakazoongoza miaka yote. Lakini katika kudadavua tukagundua kwamba shule hizi walimu wao kuna vile wanajipanga na watu wa NEC ndio waweze kupata matokeo. Leo asubuhi hili swala tumeliongelea kabla ya kuja hapa. Kuna mzazi mmoja akawa analalamika, anasema walimu walioko shule fulani, shule X, na walimu walioko shule Y, wote ni walimu. Lakini kwa nini hawa wako shule Y wakiona shule X inapita na wao wanataka kutumia ujanja huu wa kuiba mitihani ili shule hizi ziweze kupita? Inawezekana hata watoto hao ambao unasikia wamefutiwa mitihani, sio kwamba wasingefaulu, wangefaulu vizuri sana. Lakini kwa sababu aidha wazazi na walimu wametumia mbinu za kufika hapa ili waweze kuwachanganya watoto hawa, ona walichokivuna. Wamewaharibia watoto wao nini? Maisha. Lakini tunasema hivi, kama kweli watu hawa 90 na ngapi ambao wamekutwa walihusika katika udanganyifu, serikali ingekuwa inachukulia watu hatua ili wengine waone wanachokifanya si sahihi. Vile vile wazazi ambao wanashikwa wakihusika na hawa walimu hawa na hawa wasimamizi, wazazi hao nao wangekuwa wanachukuliwa hatua. At least mabadiliko yawepo, kwa sababu mtoto hawezi kujiandaa miaka hiyo yote 10 na alafu ifike leo mkatishe tamaa ghafla hivi mara moja. Ndio wengi unaona wanapata msongo wa mawazo, wanakufa. Wengi watajiua leo, hatujui. Wengi watawatendekea kitu hatujui. Pamoja na kuwa kwamba elimu sio kwamba mwisho wa maisha. Kuna mtu anaweza kuwa amefika form 4 na alipata E, alipata D, akaja kumwajiri yule ambaye alipata A wakati huo huko mbeleni. Kwa hiyo tunasema hivi, system ya uongozi na sheria zilizopo ndio mbovu, zinasababisha watu hao wanafanya mambo kama haya. Kwa hiyo serikali ioneshe hawa ambao wanahisiwa walifanya hivi mfano kwa wengine wasije wakarudia. Ama sivyo jamani?
Na bila shaka mtazamaji, nafikiri ni mengi tutaweza kuyazungumzia, lakini pia nataka kuwafahamisha wenzangu kwamba kuna taarifa njema, hata kama sio njema lakini njema, kwamba wale wanaotaka kurudia pia mtihani huu wa KCSE wanaruhusiwa kufanya hivyo kabla ya mwaka wa 2027. Maana ikifika mwaka 2027 ndio itakuwa mtaala ule wa 844 unakamilika. Kwa hiyo kwa hivi sasa hata kama mfano aliyefutiwa matokeo yake kabisa, atakayefanya, una fursa ya kurudi na kuhakikisha kwamba unafanya vyema angalau kufuzu na kuwa na cheti chako kile, ili kabla ifike mwaka 2027. Wazazi wanasemaje nyumbani? Wewe unasemaje hapo nyumbani? Maoni yako utafanya kazi baada ya muda usiokuwa mrefu.